Kwamba wale nani, nimesikia kwamba mtu mmoja ameongea kwenye TV ya Kenya kwamba nani mito inazidi endelea kwa watu lakini serikali haifanyi kitu. This is against the law, this is not right. Ndiyo. Kwa nini serikali isiende kuangalia mahali nani ambako hiyo mito iko ili kaiweke kwa njia za juu, kusudi next time isije kunani kupaske kuua watu. Hiyo inapita inanionyesha kwamba hampendi waraia wenu wa Kenya. Ndiyo. Kazi ya local MP ama ya member ni nini? Ni kuhakikisha village yake ama mji wake uko safe. Ndiyo. Na kuhakikisha anaenda anatizama katika hiyo mito, anaenda na anapoweka eko mita, na safety nilizoziongea. Kama maji yamekuwa mengi, wanastopea, hakuna magari ya kwenda. Ndiyo, maji yakisha kauka hapo saa ndio yanaruhusiwa kwenda. Na lakini hatuwezi kuendelea kuvumilia sasa maji hayo yanakauka, sasa gari ziwe zinaenda. No, hiyo si hatuwezi kuyavumilia forever. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Ni kupabuild bridge kusudi maji hayo yanapita ndani, alafu gari ziwe zinapita juu. Ndiyo. Na kupaweka zile safety, parce safety sign. Ndiyo. Sijui kama President Uhuru Kenyatta unanisikia pamoja na serikali yako. Na sijui kama wa President wa Africa wanao obey Human rights law wananisikiliza nayoongea. Ndiyo. Kwa hiyo lazima haya wakayafanye ini all Africa. Ndiyo. Kazi ya nani ya member ni nani? Paska kazi ya member ni nini? Yule member wa hapo nani kwenye basi imekuwa yani nani accident, angelienda kupakua anapatizama ngama ama angelituma polisi kwenda kupatizama, baadaye akazuia nani, akaweka kwa zile stop sign kwamba magari yasipite, kwamba maji yameshakuwa mengi. Ndiyo. Lakini hatuwezi kuendelea kunani kuendelea kuweka kwa hizo stop, asa stop, msipite leo, maji yamekuwa mengi, stop. Kwa hiyo ikabidi tufanyaje solution? Tutafute solution ya kusolve this problem. Kwa hiyo solution ni nini? Ni ya kujenga bridge katika hiyo mito, kwa sababu next time mvua inaweza ikawa mingi, baadaye sasa mito ikaji ikawa zaidi yani. Kwa hiyo lakini na ikaweza kanani kazuia watu kupita. Kwa hiyo cha kufanya ni kupajenga bridge. Hata mvua inyeshe mingi, lakini still maji yatakuwa yanapita kwenye hiyo bridge, yanaenda, hayatatendea vibaya watu wowote. Na pia ikabidi wapaweke zile nani danger sign, zile mita za maji yote. Ndiyo, bila mimi kuviongea nilishaviwaambia. Kwa hiyo local MP ama member ambaye nani ambaye hafanyi hiyo kitu, huyo sio member wala huyo sio MP kabisa. Inapita inanionyesha kwamba nyinyi wa MP wa hizo village tofauti ama city tofauti ambazo kuko kwa hiyo mito, inapita inanionyesha kwamba hamupendi wa raia wenu. Ndiyo, sawa, mengine taongea kwenye next video. Merci beaucoup. Queen wa amani ya Africa, Ev. Helen.